Yes, bwana, hali gani mwanafamilia wa Matukio Online TV? Hatimaye mambo yaliyokuwa yanasubiriwa kwa muda mrefu, naweza nikasema dalili zote zinaonyesha kwamba tayari mambo hayo yameanza kuiva na muda si mrefu tutaweza kuona kitu kikubwa sana. Wale wote ambao walikuwa wakizungumzia ishu ya Zuchu kuweza kuolewa, naweza nikasema jambo hili inaonekana lipo mbioni kuweza kukamilika kwa namna moja ama nyingine. Tusubiri tuweze kuona nini hatima yake, lakini kubwa kuliko ni kwamba Zuchu inadaiwa kwamba tayari amepelekwa kufundwa, mama yake mwenyewe akiwa ameweza kusimamia jambo hili, ameanza kushughulikia kwa ajili ya mambo ya binti yake kuweza kuolewa. Jamani, haya mambo sio mzaha wala hakuna utani ambao unafanyika kama ule uliofanyika kwa Paula na mama yake ambao waliweza kutengeneza kiki. Lakini Zuchu anakwambia yeye alikuwa akisubiri wakati wote kwamba wakati mwafaka ukifika basi ataolewa, na anahisi kabisa kwamba huu ni wakati wake wa yeye kuweza kuolewa. Lakini kwa namna moja ama nyingine mama yake ameweza kutumia muda huu kuweza kumfunda binti yake kwa ajili ya kuweza kujiandaa. Wanakwambia siku zote ndoa inahitaji uvumilivu wa hali ya juu sana, wala haihitaji maneno maneno. Wanakwambia ndoa haihitaji akili ila inahitaji moyo. Jamani, ndoa haihitaji akili, inahitaji moyo, kwa sababu ukisema wewe unakwenda kwenye ndoa kwa sababu una akili, basi mwisho wa siku mambo yatakushinda. Lakini ukiwa na moyo wa uvumilivu na upendo, basi ndoa hiyo utaiweza na utaimudu kabisa, kwa sababu mwisho wa siku mambo yapo tofauti zaidi kwenye masuala mazima ya ndoa. Sasa Zuchu na nguli wa muziki wa Bongo Flava, naweza nikasema mambo yao kwa hivi sasa tayari yamekwisha noga na mambo yanazidi kupamba moto siku hadi siku, licha kwamba jambo hili wao wanajaribu kuweza kulifanya kwa siri, lakini dalili zote ambazo zimeweza kuoneshwa jana ni kwamba Zuchu tayari hivi sasa tunavyozungumzia yeye ndo amekwisha anza maandalizi, na hivyo Diamondplatnumz huenda na yeye akawa katika stage za mwisho mwisho kabisa kuweza kukamilisha jambo la kuweza kumuoa mrembo huyu bibie Zuhura, na hivyo kuweza kuwafunga midomo wale wote ambao walikuwa wakizungumza kwa namna moja ama nyingine wakidai kwamba Zuchu hatoolewa. Kwa hivyo mambo kama haya siku zote huwa yanakuwa na mwisho wake jamani, na hivyo naweza nikasema jambo hili limefika mwisho, na hivyo Zuchu anasubiri tu muda ufike ili aweze kuingia ndani ya mjengo na kuweza kuwafunga midomo wale wote ambao walikuwa wakijiita Mrs. Nasibu Abduli, ili kwamba yeye mwenyewe anajua kwamba yeye ndio mke halali wa Simba, na hivyo anakwenda kuingia mjengoni. Lakini kuna taarifa zinazodai kwamba wawili hao wanaishi pamoja hivi sasa, lakini mwisho wa siku tuache tusubiri ili tuweze kuona ndoa yao ni lini hasa wamepanga kuweza kuambia mashabiki wao kwamba kutakuwa kuna tukio kama hilo. Lakini hata kama kutakuwa kama hawatotoa taarifa, basi naamini kabisa kwamba mashabiki wao na watu wao wanaowapenda watajua ukweli wa kila kitu ambacho kinaendelea. Hii ni Matukio Online TV. Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Baki nasi, asante sana.